Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, mkuu wa wilaya ya Ludewa, na ninapenda sana kuzungumza na nyinyi leo juu ya Kuambiana Cup. Kuambiana Cup, kama ambavyo mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited huaga anapenda kusema ni kurejesha furaha nyumbani, na ni tukio kubwa sana ambalo linakuwa linaleta pamoja wadau mbalimbali, vijana, viongozi wa serikali, wananchi kwa ujumla wa wilaya Ludewa kuweza kushiriki katika mashindano ya michezo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lusajo Vincent, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, lakini kwa sasa nafanya kazi shule ya msingi Sagalu. Lakini kuachana na mwalimu, mimi ni mwenyekiti wa mashindano ya Kuambiana Cup tarafa ya Masasi, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Ilikuwa ni kurudisha furaha nyumbani. Unaposema kurudisha furaha nyumbani, ina maana tunarudisha mwenzetu ambaye ni mdhamini, kile anachokipata anaamua kurudisha kwa jamii yake. Anaporudisha nyumbani, kuna watu mbalimbali wananufaika. Kuachana na kurudisha furaha nyumbani, kuna watu wanafanya biashara kwenye hizo michezo mbalimbali tunayocheza, kuna mama ntilie wanafanya kazi, kuna machinga wanafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa tunarudisha furaha nyumbani, unakuta jamii nzima tunajikusanya sehemu moja kwa ajili ya mashindano hayo.
Namshukuru sana kwa sababu pia kuna mawazo mengi mazuri ambayo yeye alinishauri. Baadaye atajulikana, lakini kwa sasa naweka kwenye kikapu kidogo, kwa sababu bila yeye nisingefanya hilo wazo, nilikuwa sina kabisa, ambalo tunalifanya mjini leo. Nafikiri ni zao la mkurugenzi ambaye yeye alinishauri. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana kaka. Mwingine namshukuru mbunge. Ndugu yangu leo hayupo kwa sababu kuna ratiba maalum, alishindwa kuja, lakini tulikubaliana mwanzo ilibidi tuje tarehe 23. Akaniomba tufanye tarehe 26 leo, lakini baadaye tena mambo ilikuwa kidogo hajakaa vizuri, kashindwa kuhudhuria, lakini nafikiri tuko pamoja kwenye kufunga, tutakuwa naye pamoja pia. Kwa hiyo nashukuru na yeye pia, tuko toka ni mwaka wa 5 tumeanza naye toka mwaka wa kwanza 2019 nafikiri na 20 mpaka sasa. Kwa hiyo apata tu dharura kidogo, lakini tuko pamoja. Pia ninachosema tujaribu kama alivyosema mheshimiwa, watu wengi wapo huko sehemu tofauti, tujaribu kuwashawishi kufanya nyumbani. Sio lazima ufanye kwa kikubwa, hata kidogo. Akija likizo akibeba mashuka matatu manne, tayari amesaidia nyumbani. Pili, nashukuru wadau kama alivyosema kaka Ndofu, pia tulitoa tangazo kwenye magrupu ya Manda kwamba jamani, sisi tunaenda kufanya jambo hili, tuna wazo fulani, mwenye uwezo kusaidia kuchangia achange ili tuweze kufanikisha kule nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna mahitaji zaidi kuliko mjini, kwa sababu mjini ni rahisi zaidi kuhudumia watu wenyeji. Lakini kidogo sisi watu wa nyumbani kidogo wazito kidogo kwenye kufanya mambo nyumbani. Hilo lazima tuwe wa kweli. Yaani hilo sana. Yaani ukitoa wazo kule mtu anaona yani sijui shida iko wapi. Hata hapa nilipofanya bado maswali ni mengi, lakini mimi naondoa hofu kama nilivyosema mwanzo. Mimi nafanya kwa sababu ni nyumbani. Sifanye kwa sababu ya mawazo tofauti ambayo sisi kama Wamanda tunayo zaidi. Sielewa jamani.
Hiyo sisi kama mashabiki tuna imani na timu yetu.
Una imani na timu yako?
Na imani kwa kiasi kikubwa kwa kuchukua ushindi, sio kwamba kuwaona tu kwa sura, bali kimchezo kama unavyoona uwanjani.
Eh bwana, kwa hiyo ina maana hata mshabiki bora atatoka Masasi
Na hata golikipa bora naamini atatoka Masasi, sababu ndicho kikosi kilichokuwa kimejipanga kwa uwezo mkubwa wa kucheza kabisa.
kabisa.
Amini kama ninavyokuambia.
Na haya mashindano ya Kuambiana Cup, wewe kwa uzoefu wako toka ilivyokuwa yameanzishwa mpaka sasa na miaka 5 na tunaenda huu ndo mwaka wa 5 katika mashindano haya, wewe ukiwa kama shabiki kindakindaki, lakini pia ukiwa kama kaka kwa wachezaji, ukiwa kama mjomba, ukiwa kama baba kwa wachezaji, mashindano haya wewe unayazungumziaje?
Kwanza kwa sisi wana Masasi, mashindano haya tunaona kama ni faraja kwa sababu yanaleta hamasa nyumbani, ujasiriamali mdogo mdogo kibiashara unafanyika. Vile vile vijana wenye vipaji wanajitokeza, wanaweza kwenda kujiunga na vilabu vingine. Ni changamoto nzuri kwetu sisi kama wana Masasi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na tumeyapokea kwa mikono miwili ili yazidi kusonga mbele, kwa sababu vijana wengi wanahitaji kupata hamasa ya fursa ya kuwa na viwango vya ubora zaidi kimchezo.
Mimi ndio shabiki mwenyewe, hamna mwingine. Hata Masasi nzima unanielewa.
Kwa majina naitwa Moses Zamtanga Chale. Nimekuja hapa nawakilisha timu ya Shuma FC kutoka Ngerenge. Kwenye timu hiyo mimi ni kama ni katibu. Tunashukuru Kuambiana Cup kuboresha hii ligi na kuiweka hii ligi katika wilaya yetu. Imeleta hamasa ya kimchezo na pia tunahitaji kuzalisha vijana kutoka timu ya Shuma FC.
Kitu cha kwanza katika mashindano ya Kuambiana Cup, labda nimshukuru sana mdhamini ambaye aliyotuletea haya mashindano, ambaye Kuambiana Cup. Sasa hivi ni msimu karibu wa 5 tunaelekea. Mashindano haya yanazidi kupamba moto na kuvuta kasi. Unaona? Kuambiana Cup sina mengi sana kumzungumzia kwa sababu ni mtu bora ambaye anathamini hata nyumbani kwake pia.
Nyie mnasemaga sio kwa umuhimu, lakini mimi nasema wa mwisho kwa umuhimu mkubwa. Naomba nimtambulishe Bwana Imani Abedi Haule ambaye ndiye mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited na ndiye muasisi wa mashindano ya Kuambiana Cup. Naona yuko pale, namuona. Mwili mdogo, mambo makubwa.
Kuambiana Investment Company Limited oye! Kwa kweli tunashukuru sana. Leo imekuwa siku ya tofauti, imekuwa siku ya baraka, imekuwa siku ya kipekee kwa wanaludewa wote. Leo hii tumeungana, sisi tunamuita mtoto wetu, zao la wilaya ya Ludewa, kijana wetu Imani Haule, mkurugenzi wa kampuni ya Kuambiana Investment Company Limited. Amekuwa akifanya mabonanza ya michezo wilayani Ludewa, almaarufu Kuambiana Cup. Kuambiana Cup imetimiza miaka 5 wilayani Ludewa, lakini kampuni ya Kuambiana Investment Company Limited imetimiza miaka 17. Mashindano ya mwaka huu Kuambiana Cup 2024 ameona hapana, nifanye kitu cha tofauti, nimsapoti Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya afya wilayani Ludewa. Ametugusa kwa utofauti mkubwa sana. Ameona hapana, tutafanya mashindano yetu, vijana wetu wataendelea kukuza vipaji, tutarejesha furaha nyumbani, tutakuza sanaa na utamaduni, kwa sababu kwenye mashindano kule kuna vikundi vya ngoma. Kuna wakina mama, tunaendelea kuutunza utamaduni wetu. Ngoma mbalimbali nimeambiwa zipo, paka mganda upo. Lakini vijana wetu wataendelea kukuza vipaji kupitia michezo. Lakini akasema hapana, kwa sababu anaadhimisha hivi vitu vyote, basi ameona mwaka huu atuguse kwa kutuletea vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya. Na sisi neno letu ni asante sana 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 Kuambiana Investment Company Limited. Tunawashukuruni sana.
Chedi cheza maridadi kabisa ile 1-2 inakubali jezi namba 4 anafanyia nini bado? Umiliki wa Masasi kwa kumtafuta jezi nambari 11 mgongoni. Chukua maana anakubali ile bado. Masasi jezi nambari 11 anakwenda kucheza kule juu juu kumtafuta jezi nambari 17 kwenye mikono salama ya mlinda mlango Williams. Wakati huo sasa nikipata meseji mbalimbali, baadhi ya watu akiniuliza kwamba huyu Williams ni kijana kutoka South Africa, Pretoria. Golikipa Mamelodi Sundowns. Bila shaka basi atakuwa ni ndugu wa karibu kabisa huyu.
Yamesawia kabisa kwenda kuchukua mpira ama kwenda kuupangua mpira.
Alisafiri mlinda mlango kwenda juu mithili ya nyani anayevizia ndizi kwenye shamba la mkulima. Anaacha ule mpira unakuwa ni mkona. Mambo yamebadilika sasa, mpira umezidi kuchangamka kwa mbali. Mwamuzi Osman Kaza akitazama ile saa.
Cheche pia ni kukumbusha tu kwamba Imani Kuambiana alipokuwa amekuwa na wazo la kuanzisha mashindano kama haya hakuweza kufunga milango, aliweza kualika wadau mbalimbali kuweza kuja kuunga mkono jitihada hizi njema kabisa. Lakini pia msimu huu wa 5 ameweza kuibuka mdau ambaye amekwenda kusupport kwa kiwango kikubwa sana, Mr. Ndofi. Yeye ameongeza zawadi, man of the match wa kila mechi atakuwa anapata zawadi kutoka kwa Mr. Ndofi, akiwa anasupport mawazo hayo mazuri kabisa ambayo yameanzishwa na Kuambiana Investment Company Limited.
Tunaye captain wa timu ya Shuma yuko hapa, naomba niwakabidhi kikombe hiki ili waweze kukabidhiwa. Captain, mama Kuambiana, naomba mkono wako hapo. Waandishi mtatuambia.
Makofi na vigelegele kwa kombe letu, linang'ala, linamelemeta, linawaka. Kuambiana Cup 2024. Hongereni sana Shuma FC, wachezaji wa Shuma FC, wachezaji pekee. Tunaomba hapa juu tuweze kupata picha ya pamoja na kombe letu.